Mpaka naona umefurahi kabisa.
Nimeridhika. Twende kazi.
Sawa bwana. Sisi bado tupo kwenye banda hili la Chuo Kikuu Ardhi, na kama nilivyokudokezea mwanzoni, wana vitu vingi sana ambavyo wamevileta kwa ajili ya Watanzania ambao watashiriki Nane Nane, lakini pia wana Dodoma ama wakazi wa Dodoma na kanda ya kati kwa ujumla. Bado nipo na Madam Eunice Likotiko ambaye ni mhadhiri lakini pia mkuu wa kitengo cha utafiti na ubunifu. Na yapo mengi ambayo anatamani atujuze wana Dodoma na wana kanda ya kati kwa nini unatakiwa kuja Nane Nane na kwa nini unatakiwa kufika banda la Chuo Kikuu Ardhi. Huyu hapa Madam Eunice.
Nashukuru sana na tunapenda kuwakaribisha wakazi wa Dodoma na wakazi wa kanda ya kati wote kwenye banda la Chuo Kikuu Ardhi kwa ajili ya udahili wa digrii ya shahada ya kwanza, shahada ya uzamili na uzamivu. Kwa nini ujiunge na Chuo Kikuu Ardhi? Chuo Kikuu Ardhi ni kati ya vyuo vikuu vitano bora kwa mbinu za ufundishaji kwenye ukanda wa Sub-Saharan Africa, na huu utafiti hatujafanya sisi, umefanywa na shirika la kimataifa la Times Higher Education. Kwa hiyo na utafiti huu umetokana na programs ambazo zinapatikana Chuo Kikuu Ardhi pekee. Tuna program mbalimbali, tuna program za ubunifu na ujenzi wa majengo, tunasema Bachelor of Architecture, Bachelor of Landscape and Architecture, Bachelor of Interior Design and Bachelor of Quantity Surveying. Lakini tuna programs za mipango miji na uchumi, tunasema Bachelor of Regional Planning, Bachelor of Housing Infrastructure and Bachelor of Arts in Economics. Lakini sio hivyo tu, Ardhi, Chuo Kikuu Ardhi tuna program za upimaji na uhifadhi ardhi, fedha na mipango. Hizo ni program tunaita Bachelor of Science in Lands Management, Bachelor of Science in Real Estate, Finance and Management, Bachelor of Property Facilities, lakini tuna Bachelor of Geomatics and Surveying, hawa tunasema ni wapimaji ardhi. Lakini sio hivyo tu, tuna Bachelor za sayansi ya mazingira na uhandisi zinazopatikana Chuo Kikuu Ardhi, tunaita Bachelor of Science in Environmental Engineering, Bachelor of Science in Environmental Science and Management na Bachelor of Science in Municipal and Industrial Service Engineering. Lakini pia tuna program za computer, tunasema tuna Bachelor of Science in Information Systems Management and Bachelor of Science in Computer Systems and Network. Hizi ni baadhi ya program ambazo zinapatikana Chuo Kikuu Ardhi. Kwa unapotembelea banda letu unaweza ukadahiliwa kwenye program hizi zote hapa hapa bandani.
Hiyo ni kuhusiana na yale ambayo yanapatikana kwenye banda la Ardhi ambao wako hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane kwa mwaka huu wa 2024. Kama ambavyo umesikia madam ametaja baadhi ya kozi ambazo wanazitoa wao kama chuo kikuu ama Chuo Kikuu Ardhi ambao tuko nao hapa Nane Nane. Madam, ukiachana na kozi ambazo wanafunzi wanakuja hapa wanajionea, wanajifunza na vitu vingine kama hivyo, kitu gani kingine ambacho mmewaletea wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha sita sasa hivi wako mtaani, wanahitaji kujiunga na vyuo vikuu, wanafika moja kwa moja kwenye banda la Ardhi, wataondoka na faida gani kubwa kwenye maonyesho ya Nane Nane?
Pembeni ya udahili pia wanaweza wakajionea kazi za ubunifu au za kiutafiti ambazo zinafanyika Chuo Kikuu Ardhi. Hapa tuna kazi ya ubunifu wa shamba la, wanasema la akili mnemba, shamba bot, ambalo linaweza kumsaidia mkulima kujua taarifa za shamba kwa wakati halisi. Lakini sio hivyo tu, tuna tafiti mbalimbali ambazo zinafanywa na Chuo Kikuu Ardhi. Tunaweza tukawapa maelezo. Kwa mfano, tunapozungumzia jiji la Dar es Salaam tunaona kwamba kuna foleni kubwa sana, lakini Chuo Kikuu Ardhi ilifanya utafiti na kuja na solution ya BRT. Tunapoona mabasi ya BRT jijini Dar es Salaam ni kati ya tafiti ambazo zimetokana na Chuo Kikuu Ardhi. Kwa hiyo wanapofika hapa tunaweza tukawaelezea wa utafiti huo ulifanyikaje mpaka tukaja na solution ya BRT Dar es Salaam. Lakini sio hivyo tu, sasa hivi tunaona watu wanamilikishwa apartments. Kuna jengo kubwa lina apartment 100 au 10, mtu mmoja unaweza ukamiliki unit moja, tunaita unit title. Hizo ni baadhi ya tafiti ambazo zinatokana na utafiti zilizofanyika Chuo Kikuu Ardhi. Kwa unapofika Fika hapa ukiwa unahitaji kujua zaidi kuhusiana na tafiti mbalimbali ambazo tumezileta hapa, tunaweza tukakupatia.
Nikukumbushe tu wewe ambaye unasikiza AFM kwa muda huu hapa, tupo kwenye banda la Chuo Kikuu Ardhi, na kama ambavyo unaendelea kuyasikiza mazungumzo yetu na moja ya watumishi ambao tumekuta hapa ambaye ni mhadhiri lakini pia mkuu wa kitengo cha utafiti na ubunifu. Tumeona wanafunzi hapa wanakuja wanapanga foleni kwa ajili ya kufanyiwa udahili moja kwa moja. Labda kuna mwanafunzi sasa hivi anataka fahamu, akija hapa sasa hivi anatakiwa kubeba nini na nini ili aweze kufanyiwa utafiti, I mean udahili hapa hapa ili aweze kupata nafasi ya kusoma Chuo Kikuu Ardhi.
Kwa udahili wa shahada ya kwanza waje na vyeti vya form 4, cheti cha form 6 na sasa hivi pia waje na cheti cha kuzaliwa. Nahisi ni hivyo tu, wanaweza wakifika hapa tutawasaidia kufanya udahili. Aje na mchanganuo wake, anataka kusoma nini, tutampa hichi kitabu chetu, atachagua program, tutamsaidia kufanya udahili.
Sawa, lakini pia hata kama madam amesema kwamba uje ukiwa unajua unataka kusoma nini, lakini pia unaweza ukawa haujui unataka kusoma nini na unapenda kusoma Chuo Kikuu Ardhi. Unaweza ukaja hapa pia, wapo wataalamu watakuonyesha kozi kama hujui ukasome nini, faida yake ni nini. Ukifika kwenye banda hili la Chuo Kikuu Ardhi utaelekezwa kozi hii faida yake ni hii, kusoma hiki kutakusaidia hiki, lakini pia hata ajira zake zinapatikanaje, ni rahisi sana. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unatusikiliza muda huu, unaweza ukasogea hapa banda la Chuo Kikuu Ardhi ukaweza kupewa. Kuna ofa yoyote labda 88 ambayo mnaitoa kama wengine wanaofanya?
Ofa pekee tunayoitoa ni kwamba wewe ukifika hapa utakaa chini, sisi tutakushauri kitu cha kusoma na kukufanyia udahili hapa hapa. Ukiondoka unajua umesha apply chuo kikuu Ardhi.
Hivi na watu ambao wanasoma Chuo Kikuu Ardhi huwa ni watu wa kozi gani kwa waliomaliza advance?
Watu waliosoma masomo ya sayansi na arts pia wote wanaweza wakaja wakasoma chuo kikuu Ardhi.
Nafikiri nichukue nafasi hii kuwakaribisha sasa wote ambao mnatusikiliza kwa muda huu, nikimaanisha kanda ya kati, wasikilizaji wetu wa Manyara, Singida, Morogoro, Iringa na Dodoma yenyewe, kwamba Nane Nane inaendelea hapa, lakini kitu kizuri tumefika banda la Chuo Kikuu Ardhi na mmemsikia mmoja wa wahadhiri namna gani ambavyo ameelezea ofa ambazo zinapatikana, ofa ambazo wanazitoa. Kwa hiyo kuchangamka kwako kufika kwenye banda lao ndo faida ambayo unaweza ukaipata kwenye kile ambacho unahitaji kukipata. Elizabeth Kachenje, kama unanipata hapo studio.
Msami, labda ungemuuliza Madam Eunice hapo. Sasa kama mimi nataka kusoma chuo kikuu cha ardhi, mwisho wa kutuma maombi yangu ni lini?
Sawa, hili ni swali limetoka studio moja kwa moja. Sijui umesikia unirudie.
Naomba urudie.
Anauliza kwamba kama mtu anahitaji kusoma Chuo Kikuu Ardhi na hajui maombi yamefunguliwa lini na anafungwa lini, yaani mwisho wa kutuma maombi ni lini, kama tayari imeshafungua dirisha.
Tumefungua dirisha la kwanza na litafungwa tarehe 20 mwezi huu, tarehe 10 mwezi huu dirisha la kwanza, lakini dirisha la pili linatarajiwa kufunguliwa kuanzia tarehe 20 mwezi huu wa 8. Kwa hiyo tutatoa taarifa kwenye social media page zetu, kwenye website na vyombo mbalimbali vya habari. Lakini sasa hivi dirisha liko wazi mpaka tarehe 10 mwezi wa 8. Hili ni dirisha la udahili la kwanza. Tutafungua dirisha la udahili la pili kuanzia tarehe 20 mwezi wa 8. Tunawakaribisha sana wakazi wa Dodoma, wakazi wa kanda ya kati.
Kachenje,
Mimi nikushukuru sana Msami hapo katika banda la chuo kikuu cha ardhi.
asante sana, lakini mbona hujauliza kuhusu cutting points?
Mzee wa viwanja.
Eti mtu anayehitajiwa kuja kusoma Chuo Kikuu Ardhi awe na nani gani?
Mtu anayetarajia kuja kusoma chuo kikuu Ardhi awe ana pointi 4. Yaani kwa mfano ana C moja, ana E moja ya yale ya principal subject ya ile program anataka kusoma. Ina maana C ni 3, E ni 1, tayari ana 4. Huyo ana qualify. Akiwa ana D 2, hizo ni 2 2, ni 4, ana qualify. Akiwa ana A, huyo ana qualify kabisa. Lakini ni kwenye zile principal subject. Tunaposema kwamba principal subject, huwezi ukaona unasoma physics, chemistry, mathematics na labda ile labda na somo lingine. Sasa lile somo lingine kama sio principal subject na haujapata umepata alama tofauti, labda ndio umepata A huko, haitahusika kwenye hii PCM, labda physics, chemistry, mathematics. Kwa ile 4 tunaihesabu kwenye hizi physics, chemistry and mathematics.
Kachenje, kutokea hapa banda la Chuo Kikuu Ardhi, mimi nikushukuru.
Asante, nikutakie majukumu mema mchana.